Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesisitiza kuwa wakazi wanaoishi katika nyumba zinazomilikiwa na manispaa ya Kaunti ya Mombasa ni lazima waondoke ili nyumba hizo zibomolewe na kisha majumba ya kisasa yajengwe. Joho alisema madhumuni ya mpango huo ni kuwafaa wafanyikazi wa manispaa ya Mombasa. Joho alisema kuwa kwa sasa ni wachache ambao wananufaika na nyumba hizo, akisema kuwa mpango wa sasa ni kuongeza idadi ya nyumba zinazoambatana na matakwa ya wafanyikazi.
Khadija Estate iko na sahihi nyumba takriban 100. Nyumba takriban 100. Sisi tumekuja na mipango ya county government kuondoa nyumba 100 ambazo nyinyi mwalipa 2000 kila mwezi, wenzeni ambao hawana wanalipa moroto 10,000, 5,000, na wengine wanalipa wenye uwezo 30,000, 40,000 nyumba kama hiyo. Mipango yetu ni sisi tuondoe nyumba 100 na tuweke nyumba 4,000. Nyinyi mulioko pale mupate zenu, na wengine pia wapate kuishi vizuri. Na msidanganywe ati mnakuja kuvunjiwa manyumba. Wewe uliona wapi serikali ambayo inakuja na kuambia nyumba itajengwa kwa mwaka? Tukikutoa nyumba itajengwa kwa mwaka. Kati ya huu mwaka tutakulipia kodi ile nyumba utakayokodisha kwa mwaka nzima, ili ikimaliza urudi, utapata wapi?